Nilisema kifungo ambacho mtu anafungwa na Mungu, lakini namba mbili nikasema kifungo ambacho mtu anajifunga yeye mwenyewe, si mnakumbuka? Lakini tatu, nataka nikuonyeshe kifungo cha tatu ambacho ni cha hatari, ni kifungo ambacho mtu anafungwa na wazazi wake. Nataka nikupe mfano dhahiri. Kwa mfano, ukakutana na let's say mtoto mdogo tu unapotoka hapo, au mtu mzima mwenzako akakwambia utanitambua, utaniona, haitakusumbua kwa sababu tu ni mtu wa kawaida. Lakini ukikutana na mganga wa kienyeji akakwambia ukivuka ile barabara, labda mimi sio mganga, nataka nikwambia kabla ya kuvuka hiyo barabara utajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuambia ile neno ni nani? Ni mganga. Now is the same to parents. Mzazi kuna kitu akinyanyua kinywa akakutamkia, usije ukakipuuza. Ni kweli laana isiyo sababu haimpati mtu lakini usije ukapuuza neno la mzazi. Ndio maana kuna watu ambao wanajua wazazi wao wana maneno mabaya, wana maneno machafu. Ushauri ambao unaweza nikakupa, ikiwa baba yako mzazi au mama yako mzazi ana maneno machafu, jitahidi sana kuto kujibizana naye, jitahidi sana kutokuwa na conversation zinazowapeleka kwenye hayo mahangaiko au hayo machafuko. Sijui mnanisikia ninachokisema? Mnanisikia ninachokisema?